Wa fedha za umma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuwepo kwa matobo mengi haya ya upotevu wa mapato, moja ya chimbuko kubwa inatokana na katiba yetu kuruhusu hilo kufanyika au katiba yetu kuvunjwa katika utekelezaji. Nafasi ya mahakama katika ulinzi wa rasilimali. Mahakama ni chombo muhimu katika utoaji wa haki, lakini pia katika kulinda rasilimali za taifa, na inaweza kuimarisha ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa kuamua mashauri kwa wakati na kuachana na mambo ya kiufundi, hasa kwenye mashauri ya wizi, rushwa, ufisadi na wabadhirifu wa fedha na rasilimali za umma, ambapo hutakiwa kulipa faini na fidia na hasara walioisababisha, na hivyo kuiwezesha serikali kukusanya mapato pamoja na mashauri ya kodi kwenye mahakama za rufani. Kwa hiyo mahakama, kwa nini tunaiona kwamba mahakama lazima na yenyewe kuimulika katika ile eneo la ukusanyaji wa mapato? Kwa sababu mkishakurupushana huku, mwisho wa siku mtaenda mahakamani. Sasa wakifika wahalifu mahakamani, watu wameiba, wana ushahidi, wanaenda kuachiwa, ni changamoto. Kwa hiyo ni lazima, ili uweze kujiimarisha katika ukusanyaji wa mapato, ni lazima pia uwe na mahakama ambazo zina nguvu ya kuwatia hatiani wezi, wala rushwa, wabadhirifu wa fedha za umma. Kwa hiyo aidha mahakama kama mnavyofahamu kwamba mapato mengine ambayo yameshindwa kukusanywa huko kwa njia ya kawaida huwa yanaenda kukusanywa mahakamani. Kwa hiyo ni muhimu, hivyo ni dhahiri kabisa kwamba nafasi ya mahakama ni muhimu sana kwenye swala la ulinzi wa rasilimali na kuimarisha makusanyo ya mapato ya serikali. Mikataba. Mikataba ni moja ya eneo muhimu sana katika nchi yetu, kwa vile fedha nyingi sana za walipa kodi zinapotea kwenye eneo hili. Mikataba inagusa zabuni za vifaa, kandarasi, uwekezaji, huduma, ushauri elekezi. Hata hivyo, mikataba imekuwa ikiingiwa kwa usiri mkubwa bila wananchi kutupia macho, kwa kupitia madiwani, wabunge na wananchi moja kwa moja. Hawa wote wanakuwa hawana nafasi ya kubaini masharti na vigezo ya mikataba hiyo, hivyo kushindwa kuisimamia serikali kikamilifu. Hili eneo la manunuzi ni kushindwa kuisimamia serikali kikamilifu katika eneo hili la manunuzi. Mianya hii imepelekea rasilimali za umma kugawiwa bure bure kwa wageni na mafisadi mafisadi na washirika wao, huku tukipoteza matilioni ya fedha za umma. Nitagusia mifano michache ya matobo hayo. Mikataba ya rasilimali kutopelekwa bungeni. Mikataba ya rasilimali kutopelekwa bungeni. Katika kipindi cha mwaka 2022-2023 serikali iliingia mikataba ya rasilimali 43, lakini hadi sasa haijaelezwa ni katika maeneo gani. Bunge halijaridhia mikataba hiyo. Usiri huu unaleta mashaka makubwa, si tu ya uhalali wa mikataba hiyo, mbali juu ya usalama wa rasilimali zetu na mustakabali wa taifa letu kwa ujumla. Ipo pia mikataba mingine iliyoingiwa kipindi cha mwaka 2023-2024 ambayo nayo haijaletwa bungeni hadi sasa. Mfano, mikataba mitatu ya uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam HGAs baina ya TPA na DP World iliyosainiwa Oktoba 20 iliyosainiwa Oktoba 2023, na kwamba kampuni ya DP World ilikabidhiwa shughuli ya uendeshaji wa bandari tarehe 15 Aprili 2024, pamoja na kwamba inapashwa kuwekeza dola za Marekani milioni 250 sawa na shilingi bilioni 675 katika kipindi cha miaka mitano, na bila kujali uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu kupitia TPA katika awamu zilizopita. Na mgawanyo wa mapato ya TPA na DP World ni asilimia 60 kwa asilimia 40 mtawalia respectively, jambo ambalo linatia mashaka hasa juu ya vigezo vilivyotumika katika kuweka uwiano huo. Mikataba hii ya bandari imeingiwa kati ya serikali na mwekezaji bila ridhaa ya bunge na wananchi, kinyume na matakwa ya kifungu cha 12 cha sheria ya ulinzi wa rasilimali, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act number 4 of 2017, inayotaka mikataba yote ya rasilimali kuridhiwa na bunge kabla ya kuanza utekelezaji. Hii sheria tuliyoipitisha kwa wivu mkubwa, Mkubwa mwaka 2015 ndani ya bunge tukufu na Watanzania walishuhudia. Leo nashangaa kulikoni tumegeuka jiwe la chumvi ghafla. Mbaya zaidi, tumekiuka hata ahadi tuliyoiweka, ahadi iliyotolewa na serikali na Mheshimiwa Spika wa Bunge wakati wa kuliziwa IGA kupitia azimio la Bunge Juni 2022. Iliahidiwa bungeni kuwa mikataba ya HGAs italetwa bungeni kabla ya uwekezaji haujaanza kazi. Ni nani huyo mwenye ujasiri wa kutoheshimu bunge na sheria za nchi kiasi hicho? Ana maslahi gani? Naomba kusisitiza bila kumumunya maneno kuwa jambo hili sio la hiari. Ni lazima serikali ilete mikataba hii ndani ya bunge. Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi isimamie kupelekwa kwa mikataba mitatu ya uwekezaji, yani mikataba mitatu ya uwekezaji HGAs bungeni kati ya TPA na DP World ili bunge lichukue nafasi yake kwa niaba ya wananchi. Mkataba mwingine wa miaka 30 kati ya kampuni ya Adani Group ya India na TPA kwa ajili ya kuendeleza bandari ya gati namba 8 hadi gati namba 11, ambapo hadi sasa bunge na Watanzania hawajaelezwa chochote kwa kuwa kampuni ya Adani Group hawajaelezwa chochote. Kwa kuwa kampuni ya Adani Group imepatikana na kashfa ya rushwa huko Marekani na wenzetu huko Kenya wamevunja mikataba yote iliyoingiwa na Adani Group. Sisi bado tunasubiri nini? Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kusimamia kuvunjwa kwa mikataba yote baina ya Tanzania na kampuni ya Adani Group ili kujitenga na athari hasi zinazoweza kutokea. Huyu mtu tayari ameshatuhumiwa kwa tuhuma za ukosefu wa uadilifu na rushwa. Sisi kwa nini bado hatujavunja mikataba naye wakati tunaona kabisa kwamba ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji, fanya maandalizi. Usimamizi na ununuzi wa mikataba. Maafisa masuhuri wanapaswa kuhakikisha kuwa ununuzi wa bidhaa, kazi au huduma unazingatia taratibu zilizowekwa chini ya sheria na kanuni zake katika hatua ya mpango wa manunuzi, utoaji wa zabuni na uandaaji wa mikataba pamoja na utekelezaji na usimamizi wa mikataba. Zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali inatumika katika manunuzi, lakini pia ufanisi wa ukusanyaji mapato hutegemea mikataba iliyoingiwa. Hivyo eneo hili liliposimamiwa kikamilifu, mwanya mkubwa wa upotevu wa mapato ya serikali utatokea. Sasa usimamizi wa ununuzi na mikataba. Sasa kipengele namba 1 ni ongezeko la gharama za ziada, variations. Na kwa nini hili eneo tunalizungumza? Kwa nini eneo la mikataba tunalizungumza? Tunalizungumza eneo la mikataba kwa sababu mapato mengi sana yanapotea. Unaweza kuhangaika ukakusanya mapato, ukakopa na kukopa, lakini mwisho wa siku fedha zako zinakuja kuishia tu mikononi mwa wabadhirifu. Ni sawa sawa na unakusanya fedha unakuja kuweka kwenye tenga. Yaani ni sawa sawa na kuchota maji unakuja kumwaga kwenye tenga ambayo hayawezi kubaki, yataishia yote. Na hivyo hivyo ukiwa na mikataba mibovu, ukisimamia eneo la manunuzi vibaya, ambalo ndio eneo linalochukua hela ya serikali au fedha ya serikali, zaidi ya 70% mapato yako yatakuwa yanapotea bure. Na utakuwa unatafuta mapato mengi, kumbe hata uhitaji kutafuta mapato mengi. Ungeweza kuwa na mapato kidogo yakafanya kazi yenye ufanisi kama eneo la mikataba litasimamiwa vizuri na kama eneo la manunuzi litasimamiwa vizuri. Sasa moja ya changamoto katika eneo la manunuzi na mikataba ni ongezeko la gharama za ziada, yani variations. Kutokuwepo taarifa muhimu katika usanifu na upembuzi yakinifu umekuwa ukisababisha ongezeko la gharama za ziada ambazo hujumulishwa katika gharama za makadirio ya ujenzi BOQ, na hivyo kupelekea gharama za mikataba kuongezeka na miradi kuchelewa. Wakati mwingine ongezeko la gharama za ziada hufanyika kwa makusudi ili kujipatia maslahi binafsi kwa baadhi ya watumishi wa umma wasio waaminifu na wazabuni na wakandarasi. Ongezeko la gharama limekuwa likihusishwa na baadhi ya maafisa masuhuri bila idhini ya maandishi kutoka kwenye bodi ya zabuni. Aidha, taarifa za wakaguzi zinaonyesha kuwa mabadiliko ya gharama za ziada yamekuwa yakifikia kati ya 15% hadi 100 ya gharama za mradi. Yaani watu wanazungumza tu variation, 15% variation, 50 variation mpaka 100%. Mradi mkataba mlifungua wa zabuni, mradi mshindi wa zabuni hiyo alishinda kwa bilioni 1, mpaka anamaliza kujenga mradi anamaliza kwa bilioni 3. Na haya yamekuwa yakifanyika na kuipotezea serikali fedha nyingi sana. Lakini fedha za riba na ucheleweshaji, liquidated damages. Si serikali Serikali imekuwa ikilipa faini na riba pale inapodaiwa kuvunja vipengele vya mikataba, ikiwemo kuchelewesha malipo, kukagua na kutoa idhini kwa wakati, kupeleka huduma muhimu katika miradi ya barabara kama umeme na maji. Hivi sasa serikali yetu imekuwa ikilipa faini ya wastani wa bilioni 418 kwa mwaka. Yaani sasa hivi tumefikia mpaka tunalipa bilioni 418 kwa mwaka za riba tu. Mmewachelewesha wakandarasi, mlitakiwa kuwalipa kwa wakati, mkashindwa kuwalipa kwa wakati. Na wakati mwingine imegeuzwa kuwa biashara ya baadhi ya maafisa masuhuri wasio waaminifu kwa kuchelewesha malipo kwa makusudi ili kupatikane malipo ya faini na riba kwa makubaliano maalum na wazabuni na wakandarasi ambao baadaye wanaenda kugawana. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya biashara ambazo zimekuwa zikifanyika katika hili eneo la faini ya riba na ucheleweshaji. Lakini pia kushindwa kusimamia baadhi ya vipengele.